Waje jamani, mkache utangazaji, wasichana warembo kutoka mjini Mombasa.
Katika maisha huwa inafika wakati unataka kugrow.
Karibia mic tafadhali.
Aya. Katika maishani huwa inafika wakati unataka kugrow in your career. So katika between me and my sister, actually mimi nilikuwa sana sana in the management system more than my sister. My sister is a trained journalist and reporter.
Okay.
Yani yeye amehitimu katika hiyo
Ni kazi ameisomea.
ni kazi ambayo ameisomea.
Okay.
But for me, when I saw this opportunity that time, KBC, they were looking for, walikuwa wanatafuta watangazaji. Sasa mi nilivyoona that opportunity, there was an advert in the paper. Then I was still married. So my husband actually is the one who brought the newspaper to the house and told me, "You must apply." I was like, "You're kidding me." Akaniambia, "Eh, manake, kwa sababu sistako yuko kule, so itakuwa rahisi for you to also grow your career." Alafu nika apply, nilivyo apply, they called me. But I was amongst 8,000 other applicants.
We.
Tulikuwa wengi, dada.
Wa.
We were so many. Lakini I think the one thing that maybe made the management wanitambue ni kufikiria kwamba labda huyu anaweza kuwa ni Jamila, eh?
Ah.
So in fact niko kwenye queues, tukienda sasa kujiandikisha. I remember then, this is in 2003, but then this is a long time ago. Ninio, some of the applicants wananiambia nini, wewe, lakini you just needed to call Waruru, because Waruru was at that time the MD for KBC.
Umwambie kwamba unataka kazi.
By the way, people, not so many people know that he actually was the MD at KBC at some point. Waruru, who's now the dead. So anyway, so mi napanga line, watu wanani attack. Wanaambia, "Jamila Mugo, fanya nini hapa kwenye line? Umekuja kutu intimidate?" You know? So I had to really, I realized at that point that I needed to build my brand. Yani ilibidi mi mwenyewe nitengeneze njia yangu.
Hukutaka kuendelea kuitwa kwa jina la dadako.
No.
Okay, maanake yeye ni kazi amesomea.
Manake ilikuwa, yeye ni kazi amesomea.
Wewe umesomea nini, Wanjiru?
I'm a communications and marketing practitioner.
Okay.
Okay, so in school, I don't know whether I should go back all the way. Sisi tumezaliwa Mombasa, tumelelewa Mombasa, tumeenda Mlalio Primary.
Ah, wapi?
Yes.
Mlelewa iko wapi? Kisauni.
Kisauni. Yeah. Sisi ni Coast Girls kabisa.
Rafiki yangu Linda Oriaso anasema ulikuwa unasoma, wewe ulikuwa Coast Girls, eh?
Then
Dadako alikuwa Star.
tulienda, I went to Coast Girls in Form 1. Because I missed it. That time they really wanted you to have, I think, 495 pass mark, and I had 490.
Okay.
So walikataa kabisa, despite my dad kuninio, but wakasema niende Form 2.
Okay.
So I went Form 2.
Okay.
And then when I went, I joined in Form 2, Mrs. Amuka, the headmistress for Star of the Sea, said there's no way nitaweka class moja. She refused. We really cried. And every morning tulikuwa tunashinda kwenye ofisi yake tukijaribu kumbembeleza mwambie tuweke kwenye class moja. But alikataa. Alisema tutawa confuse.
Ilikuwaje by the way nyinyi mapacha? Kukua utotoni wenyu ulikuwa ni vipi? Yaani ni mnapendana zaidi, mnafuatana pamoja, mnavaa kitu mavazi sawa.
Extremely. Kabisa, kabisa, kabisa. And remember, we are the fourth borns, because we have a firstborn brother, second born brother, then you have twin brothers.
Wow. Mbona hatujaona kwa mitandao?
Yeah, before us. Wako, wako, lakini hawako katika shughuli hiyo.
Okay.
Then we have now ourselves. So we are the last borns. Actually, I'm the last born kabisa, number 6.
Kwa hivyo ni familia watoto wangapi?
It was interesting. 6.
6. Ana.
Ilikuwa, sijui niseme vipi. Maanake ilikuwa mashindano. Unajua twins ni about competition, like throughout. And every time mama yetu akija nyumbani, kwa mfano ameleta, just let's say chupi, moja ya pink nyingine ya red. Ilikuwa war. Ilikuwa war, lazima angeenda arudi tena dukani anunue nyingine ya red na nyingine ya pink, alete atupatie pamoja, red red, pink pink.
Nyote mnataka same color.
Kwa sababu una imagine ile ya red ndio nzuri kuliko yako ya pink. Umeelewa, eh? So competition was real, and twins have this thing of this tendency, lazima to fight mpaka tuelewane.
Hatuwezi lala bila kuelewana, umeelewa? Lazima tuminyane, tuminyane.
Ah, okay. Yaani mkishapigana yaani lazima mpatane baadaye.
Yes, of course.
Okay.
But I think growing up also, it was very clear that I was my father's favorite.
Oh.
So, yeah, because I was the last born, but it wasn't easy to be the last born. Kwa sababu most of the times, kumbuka kuna vijana pale. Yaani ni kung'ang'ana, kujitetea, lazima uje mezani on time, sivyo hutapata nyama. You know?
Tena watoto wa Mombasa wanapenda zinaitwa nini? Mifupa.
Yeah.
Okay. Sasa turuke maisha ya usichana wenu.
Yeah.
Mliolewa kwa wakati mmoja, ilikuwaje?
No, I mean, okay, so after high school, me, I went and joined the Modern Montessori School, iko Mombasa. I did teaching, a teaching course in Montessori. Yes, I'm a teacher by profession.
Really?
Yes, because you asked, so I wanted to also answer you.
Okay.
So I'm a teacher by profession, and I did it, and I did also my teaching practice.
Ukaona walimu hautalipwa.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwaje, mbona uku practice?
Well, because I got a better opportunity, kwa sababu nilipata better opportunity, nilipata ninio bora katika yani immediately after nilivyo graduate tena distinction kila kitu. Mamangu alisikia vibaya sana, maanake nilimwambia, "Mam, hii si yangu, hii sijaitwa kuwa mwalimu," maanake I needed a lot of patience.
So ilikuwaje, why did you go, mbona ulienda ukasomea ualimu kama ukutaka ku
When I got my baby, just immediately after high school, my mom is a teacher also by profession.
Okay.
So she wanted, alikuwa anataka mmoja wetu amrithi.
Ala.
Sasa mimi ndio nilikuwa wa kumrithi.
Soft spot.
Exactly.
Okay.
And alafu unajua mamangu alitumia ile sentensi kuwa wewe vile sasa uko na mtoto, ukifanya teaching you will be a better parent.
Okay.
Nitakuwa mama mzuri.
Ulipata mtoto kabla ndoa?
Yes, my first child.
Okay. Okay.
But then nilivyoendelea sasa katika nilivyomaliza, nilivyo graduate, nilikuwa nimefundisha shule mbili, Ratris and Aria Nursery Schools in Mombasa. Yes, it was good, lakini sasa nilikuwa nasema huu mshahara jamani.
Okay. Uwezi. Wenyewe wataka kuvaa magold, itawezekanaje?
Even though haiwezekani dada, even though unajua that time ilikuwa for untrained teachers, sasa lazima mshahara ungekuwa huo.
Okay.
Alafu baadaye kuendelea, nikapata opportunity that time also computer ndo zilikuwa zimeanza computer training, kama unaweza kumbuka, eh? So I did my computer courses, I did four of them, zile top. Nilivyozifanya, kuna kampuni Mombasa ya majani walikuwa wanatafuta computer stocks analyst.
Okay.
Sasa that time mimi nikakuwa interviewed kama IT manager.
We, my friends, from a teacher to an IT manager.
I know, and guess what my salary was at that time?
How much?
130,000 from 2,800 bob. Yes, absolutely, because it was an IT manager post.
No way. What?
Yes, they were really looking for someone who was good in IT, and I was good in IT.
Okay.
Yani nilikuwa nimesoma, imeingia kila mahali. So I used to do computer stocks analyst for local and exports. It was a lot of work because sometimes kuna nalala kazini, ilikuwa kazi nyingi sana na lazima ungefikiria, ufikirie, ufikirie, lazima you advise the board, you advise the management, unajua, eh, about the stocks and also before, kabla ya kwenda, inaitwa nini, kuna auctions every Monday Mombasa, kuna kuwaga na auction, tea auction.
Wow. Yeah.
So nilivyo ikafika pia wakati I had to change my life. When my sister came here, Jamila alivyokuja Nairobi, cause Jamila kwanza alikuwa anashinda pale KTN Mombasa.
I tell you, unaona tu dadangu alikuwa star, mimi niliachwa tu huku.
You know.
Anyway, utakaporudi atakuwa anatuelezea maisha baadaye kidogo. Yalikuwa vipi katika utangazaji na will she ever come back kwa dunia hii yetu. Right now in the studio niko naye Wanjiru Mbugua leo akituelezea story yake jinsi ambavyo aliweza kutoka katika utangazaji na kitu ambacho anafanya sasa hivi. Anasema kwamba ameweza kufanya communications all her life. Ni big shots gani umeweza kufanya kazi nao kwa karibu?
Okay, so nilivyomalizana na first and foremost ile kazi ya kompyuta, eh? Ilibidi at some point nilikuja Nairobi. So nilivyokuja Nairobi about 17 years ago, nilikaa kama one year sikuwa nataka kufanya kazi, maanake remember, niko na hela ya kutosha, nilikuwa hata nimechoka, nataka tu kupumzika. Then after 6 months nikaona sina, unajua haba na haba, kama hakuna ambacho kinaongezeka, unatumia tu ile hela ambayo iko kwenye account, una realize
Nakwambia.
Siku za usoni utapata shida, unaweza kwama. Sasa ikabidi nitafute kazi, nikaingia Kenya Bus Services, Msafiri Long Haul.
Kama
I was the then acting courier service manager, then pia customer service manager.
okay.
So I had two posts.
Kwa hivyo kwa ufupi tuseme kwamba you've been in the corporate world, eh?
Nikafanya kabisa, nikatoka KBC, I mean Kenya Bus, ndo nikaingia KBC.
Okay.
Actually nikiwa, unajua uzuri wa KBC, Kenya Broadcasting Corporation, walikuwa wanaturuhusu kufanya kazi mchana mahali kwengine, alafu unakuja jioni kusoma news.
I tell you.
Sasa sisi tulikuwa anchors, lakini we were trained, tulipatiwa training ya kama miezi 6 ndio ukaruhusiwa kuingia tu kazini. So pale KBS, nilipokuwa KBS, hapo pia nikaingia college, nikafanya public relations katika Kenya School of Professional Studies. That's when I started officially my communication course.
Okay.
So nilivyofanya hiyo public relations nikiwa pale pale KBC, the PR officer alitoka, aliwacha kazi. Alivyoacha kazi nikaona opportunity, nikamwendea mkurugenzi. That time alikuwa David Waweru, nikamuuliza kama anaweza nipa kazi. Akaniambia, "You kidding me? Una wazimu? I mean, hauna any qualification." Nikamwambia, "No problem, nipatie kazi alafu mi usinilipe."
I will learn on the job.
Actually nilimjaribu nikamwambia usinilipe. He was impressed. He just looked at me and told me, aliniambia, "Anza kazi kesho.
Oh, wow.
Kama hutaki mshahara, anza kesho." Of course walinilipa, and after a while he realized that nilikuwa nafanya kazi kama wanaume 10.
Oh, wow.
I was very good at my job. The board was very impressed by my work. And sasa yani ilibidi nifanye kazi kama PA wa MD pia, public relations officer, and nilikuwa pia head of commercial events, head of marketing and commercial events. Hiyo inamaanisha kwamba kazi yote ambayo inaleta pesa katika shirika nilikuwa nahusika nayo katika upangaji na pia execution. You get? So KBC iliendelea vizuri, tulikuwa tunatengeneza from merely just kwa sababu from merely pesa kidogo tukaendelea mpaka tukaanza kufanya, I mean, 100 million, 130 million at the end of the month.
Oh, wow.
Yes, and salaries were like 40 million. So it was ilikuwa nzuri. So nili learn mambo mengi sana hapo. So nilivyotoka KBC sasa baadaye niliona opportunity nyingine tena katika China Radio International. So nilivyotoka KBC, sikutoka tu, nilitoka kwa sababu pia nilikuwa nimeona opportunity China Radio International. Ndio walikuwa wanaingia Kenya for the first time, na niliwasaidia sana kupata the license, the frequency, because that time KBC ndio walikuwa in charge ya kudistribute frequencies za everyone, anyone who was coming to the market.
Okay.
Anyway, long story short, nikaenda kufanya kazi kule, lakini I was so bored kwa sababu nilikuwa nafanya kazi tu kwa masaa 2 kwa siku. Sasa nikachoka, niliboeka yani. Nilijitoa mwenyewe, nilimwambia Mr. Ding kwa heri.
Uweze.
Na nilivyotoka, nilivyokuja sasa katika corporate world, yani kukujibu swali lako,
Ndio.
tena nikapata, nilikutana na watu ambao walikuwa wanahitaji kazi, expertise katika kazi ya media relations. And hapo ndio nikaanza kufanya kazi na watu kama kina True Black, na niyo mwenda zake Bikev ambaye alituacha. I really did a lot of work with him. Alafu nikiwa pale sasa ndio wakati fulani ilibidi sasa nianze kujipanga, eh? This is in 2010. Ilibidi sasa nianze kujipanga, nika decide siku moja, nika decide tu kuanza kazi yangu, yani kampuni yangu.
Okay. Oh, wow. So you're self-employed tunavyozungumza.
Yeah, absolutely. So that's when Diamond Media Communications is a communications, marketing and media consultancy.
Okay, unafanya nini?
Yani tunafanya PR and events, basically public relations, consultancy na events. But anything under brand communication, brand marketing, brand development, brand management, hizo kazi zote.
Yeah.
Tuseme kama mtu akiwa na product ama service ambayo anataka kulaunch, akija kwetu tunamtengenezea kuanzia yani scratch, kutoka logo, the entire image.
Wow. Is that where you met the beautiful, our new bride in town, Waiguru?
Na
Nimeona Picha zako kwa mtandao kama umeenda kuhakikisha kwamba Noah vipi?
Well, not really. When did we meet? We met when I was, I think kwa sababu nilivyoanza kufanya kazi zangu hizi za consultancy, nikakutana na women in politics katika sehemu nyingi.
Yeah.
And there's wakati wa 2000 and, I think 2013 elections, kuna kazi ambayo nilikuwa nafanyia Jubilee. Hapo kidogo tulikuwa tuna train women in politics, alafu nawapeleka pale na introduce nini nini. So wakati ule alivyotangaza kuwa anakuja kuwa governor wa Kirinyaga County, ndio tulikutana naye pale na kina Olo, Onyango Olo.
Yes. Okay. So you made friends ama?
Sasa hapo ndio tukaanza kuwa marafiki, alafu kidogo kidogo nikaanza kumvalisha pia katika RD Clothing.
Okay. Oh, okay.
Yes, lakini katika hiyo kumvalisha ilikuwa tu tuseme haikuwa ati imepangwa, eh? Maanake aliona akapenda, akauliza, akatumana.
Wow.
Ilianza tu simple kama hivyo.
Na ni kitenge tu.
No, I don't do kitenge. My brand
What's the difference yako? Wajua wakati na kufollow kwa Instagram. Sasa wasielewi unaposema yako ni what's the difference?
handmade prints.
Kitenge si pia ni handmade.
No, kitenge ni machine made kwa sababu they reprint.
Okay. Okay. Okay.
Wanatengeneza print design ya print, alafu wana reprint. Wanatengeneza nyingi kama even 1 million because saizi hata pia wanatengeneza kule Holland, wanatengeneza China, umeelewa, eh? But handmade print, this the one that I make, ile ambayo natengeneza mimi ni batiki.
Yeah. Ala.
Ni batiki, sometimes pia natengeneza tie and dye, but si sana. Batiki ni 99% of what I make.
So mwenyewe unatengeneza ama una wafanyakazi ambao wanakutengenezea?
Niko na group ya wanawake ambayo tunatengeneza. My youngest designer is 12 years old.
Okay. Oh, wow.
Yes. And she started, I was told she started when she was 6.
Okay.
Yani alianza hiyo kazi ya kudesign, eh? Maanake tunanunua cotton kutoka kwa factories, alafu tuna design, tunafanya ule, yani this actually I need to take you through the whole process.
Alafu mnakwenda mnachanganya wenyewe. Okay.
Manake ni kitu very very interesting. Una print moja ya kutengeneza Masai ni about 8 hours.
Okay. What? So nikitaka kushonewa nguo kama hii itanigharimu pesa ngapi?
'Cause 9,000 9,000 only.
Uliovaa shilingi 9,000. Alafu nianike ipotee.
Haiwezi potea.
Uko na jokes.
But it's a premium brand you're wearing. So actually wale clients ambao niko nao, customer only.
Shilingi 9,000.
Let me tell you something. Mwenye ambaye amevaa anything handmade. Unajua sisi Waafrika tu ndio hatuchukui value ya kitu handmade. Eh, tunasema wewe unatengeneza batiki kule you see, because it's a process. First and foremost, you have to appreciate the process.
Yeah.
Number two, you have to appreciate the people wale ambao wametengeneza, lazima uwashukuru.
Okay. Okay. Okay.
Alafu namba tatu, kuna an entire process of yani lazima
Sasa unataka kunipatia mimi gharama ya process. Vaa mwenyewe.
No, it's a value.
Niko naye Wanjiru Mbugua, tunamaliza. Wanjiru Mbugua, wacha sasa tuingie katika your personal life. Ndoa yako iko vipi?
Well,
Watoto ni wawili?
yes, I'm a single mom of two very amazing boys.
Okay. Okay.
Yani wananipa raha na wananipa purpose. Yeah? Umuhimu wa kuishi. And right now, let me just say, ndoa yangu haikuendelea. It was more of,
Sababu zilikuwa ni zipi?
well, I don't want to dwell on that, but it was violence.
Ala.
Yeah, I think it bordered between alcoholism and violence.
Unasema ulevi na vita nyumbani vikakushinda. Tuseme ukweli Jamila, ni kwamba mwanamke yoyote ambaye yuko katika vyombo vya habari huwa ni ngumu sana kwake yeye kufanya maamuzi kama yako, kusema kwamba ndoa yangu sasa hivi sitoweza kustahimili na ukatoka.
Yeah, kabisa.
Ilikuwaje kwako ilikuwa ni rahisi kusema kwamba enough?
Well, actually, watu wa nje kama wazazi ndio ambao pia waliona, walikuwa wananipa onyo, wananiambia huku tutapata siku moja katika kaburi. Umemaliza, so itabidi utoke. Ukiona dalili fulani usilazimishe ndoa. Saa nyingine huwa Mungu hataki uendelee nayo. So ilibidi baada ya muda kama miaka 3, ilibidi baada ya kuvumilia, kuomba. Unajua pia saa nyingine kina mama wazazi wanakuambia omba.
Vumilia. Hata Badilika.
Siku moja utakuja upatikane kweli ndani ya kaburi. Kwa hiyo, yani ikifika wakati, mimi vile ambavyo naweza ambia mwanamke ambaye katika ndoa ambayo haimsaidii kwa upande wa kujiendeleza kimawazo, emotionally, afadhali uhame, afadhali utoke. So kwangu mimi, kila mtu yake ni tofauti. Kwangu mimi ilifika wakati ambapo niliomba, nikaenda counseling, yani hakuna kitu ambacho sikufanya
Ndio. Ulijaribu kuokoa ndoa yako lakini ilishindikana.
kabisa. So na pia wazazi uzuri pia walitusaidia kuweza no, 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 walitusaidia ni kuweza kuachana.
Rudiana. Oh, wow.
Yes, kwa sababu at that time it was too much. It was too much of the violence. And so ikabidi mama yake aliniambia tu, "Wewe sasa next time ukipigwa hivi itabidi sasa
Mamake kijana.
yeah, ujiweke katika safety."
Okay. Okay.
So ikabidi nichukue mizigo yangu na nitoke na watoto wangu na kaanza maisha upya. Na unajua uzuri wa watoto huwa wanakufanya you grow fast.
Okay.
Yani you fix things quickly. Manake unajua ukihama sasa lazima ukuwe stable emotionally in your spirit. So watoto wanakupatia hiyo challenge, wanakupa hiyo changamoto ya kuwa mzazi kamili.
Okay.
Lakini hakuna mzazi ambaye anaweza sema kwamba, mzazi mwanamke ambaye anaweza sema kwamba ametosha kuwa mama na baba.
Okay.
No, hakuna kitu kama hiyo.
Actually hapo ndio nilikuwa nakuja.
Hakuna.
Ni vipi maisha yamekuwa vipi kama single mother tena wa vijana wawili? Okay.
Yeah, good question. I think kwangu mimi ile ambayo imenisaidia ni kukaa ndani ya kanisa. Yeah, manake the opposite ingebidi, yani kuna mambo mengi huku katika dunia, kuna yani pombe, yani na unajua Nairobi
Anasa kweli kweli.
kuna mambo mengi, so uko wapi? Njoo twende hivyo. Hapana, ilibidi sasa mimi nijiweke upande wa kanisa. Niliwapeleka watoto wangu through the system of the church.
Okay.
And na pia sio wao peke yao, mimi mwenyewe. So from Sunday school to teenagehood, from rite of passage, unaona hizo zote, hizo nini zote to campus now, because my firstborn is in campus third year.
Okay.
And yani katika kila system naona result, katika ile stage rather, katika kila stage ya watoto ametoka 10 years, ameingia 13 years, ameingia 15 years, unaona, naona change. Na pia naona change kwa sababu sisi wazazi huwa hatuoni kwa watoto wanatuona, wanatuiga. They actually see everything, because sometimes when I listen to my kids pray, they pray like me.
I know, right?
Wanaomba kama mimi.
Yeah.
So huwa inanishangaza kuwa vitu vidogo vidogo ambavyo sisi tunachukulia for granted, au watoto huwa wanaona kila kitu. Kwa hiyo mi I have learned, ukipitisha watoto, na pia hata kama ni church, lazima uhakikishe pia ni church ambayo imesimama, iko imara, na you have to also participate. Kama ni Sunday school pia saa ingine unaenda unakaa pale, unakaa na wao, lazima usikie wanafundishwa nini, because you cannot be a good parent only at home.
Okay.
Lazima uwe mzazi mzuri in both places.
Okay.
Remember, kumbuka hawa watoto wanakutana na mambo mengi sana katika kukua. So the other thing that helped me is to have my parents.
Okay. Wazazi wako wamekusaidia kukuza watoto wako.
My dad. Yes, babangu amekuwa pillar kabisa kabisa kabisa.
Oh, wow.
Yani sidhani kama kuna wakati ambapo yani naweza sema sikufunguliwa mlango. Umeelewa, eh?
Kuna matumaini pengine utarudi kutaka kuolewa tena ama ndio ni mlango uliofunga?
Absolutely, yes.
Wow.
I still believe in the institution of marriage, and I think it's a beautiful thing, and God meant for us to be happy and to have a companion. Lakini ile pressure ambayo sikuwa nataka, up to now siitaki, ni society pressure. Yani watu kuambia ati sasa kwani kwa nini hujaolewa, kwani una kasoro gani? You see, watu wanakujudge bila kujua why.
Stori yako ya nyuma.
Kwa nini unakaa mbali na ndoa? Unakaa mbali na ndoa kwa sababu ya uoga ya kukua let down ama yani they say experience is the best teacher, sio?
Kabisa.
Yeah, so kwangu mimi yani imebidi kwanza nichukue muda kulea watoto wangu, alafu ilivyofika nikaona kwamba wamehitimu kwa wako sawa, labda sasa naweza kujiangalia na nikasema yes, I can be in a relationship.
Wow. Are you seeing someone?
Yes.
Wow.
Yes, I am.
Okay.
Yes.
Hivyo nasema karibuni tuje tuweke vitenge vya harusi.
Muhimu. Na usiangalie mbali, uko navyo.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa mwanamke ambaye anakusikiliza sasa hivi, pengine amekuwa katika ndoa, nitasema ndoa chafu, anapigwa, anatukanwa, mume wake labda ni mlevi, unaweza kumwambia kitu gani?
Yes. Yeah. Naweza sema kwamba Mungu ndo ambaye ametuumba, mwanaume na mwanamke. Na yeye ndo ambaye anatujua, anatuelewa, anatusikia. Yaani anaona roho yako, okay? And anaona kilio chako, anaona plans zako, ideas zako, na yeye ndo ambaye anaweza kukupangia. Sio mwanaume ambaye anaweza kukupangia maisha. Because kila mtu ana struggle zake. Mwanaume mwenyewe ana struggle zake kimaisha, ako na mipango yake, ako na maadili. Yaani kila mtu ameumbwa kivyake. Hata mimi kama pacha na dadangu hatuko sawa, hatuko same, tuko tofauti.
Mko tofauti.
So I would say kwa mwanamke ambaye ana, ni kwa sababu unajua wanawake wengi today, what I'm seeing, especially the young ones, wanategemea sana what they're given by the man. You don't realize that wewe mwenyewe unaweza attract yule mwanaume akawa na bidii zaidi kwa sababu anakuona wewe uko na bidii. Umeona, you can change someone because of what you do.
Wow.
And so for me, I think it's better to, ni muhimu kuamini Mungu, usiamini kwamba mwanaume ndio Mungu wako. Mungu wako yuko.
Okay.
Ukimwamini huyo mwanaume kama, ukimtegemea kama mwanaume, exactly.
Simtegemee mwanamume, jibidiishe kama mwanamke kwa ufupi. Okay.
Exactly. Maanake je, mkiachana je?
Ama akifa.
Ama akifa, ama bahati, anything, kitu chochote itaweza kutokezea. And so you have to remain an individual at any one point. Don't mix your emotions with your calling and your purpose.
Okay.
Kwa sababu ukichanganya
Sounding very wise. Jamila, asante sana kwa kuja ndani ya studio.
okay.
Nafurahi kwamba for real tumeweza kujifunza mengi. Ni kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwa kweli kwamba umejituma, my friend.
Thank you.
Yaani umejituma kwa kiasi kikubwa. Kwa mtu yoyote pengine ndio unafika kuchelewa sasa hivi umekosa interview, usikose kuingia kwa YouTube channel yetu radiojambo.co.ke. Utapata yote. Did I call you Jamila?
Yes.
Oh God.
Confusion ya mapacha, eh?
Lakini bado naitwa Jamila.
Sana.
Anyway, Wanjiru, thank you very much kwa kuja ndani ya studio.
Yeah. Asante, asante.
We do this again tomorrow.